Wa kutokula baadhi ya vyakula. Leo unaondoka. Mtu asiwahukumu tena ninyi katika vyakula au vinywaji kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
Oh yes.
Mtu asikuletee hukumu, oh, usile hiki, usile hiki. Biblia inasema hayo yote yaliisha kwa sababu ya nini? Msalaba. Before msalaba ungeweza kuongea, lakini baada ya msalaba Biblia inasema basi. Biblia inasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Oh yes.
18. Mtu asiwanyang'anye thawabu yake kwa kujinyenyekesha kwa mapenzi yake mwenyewe tu, kwa kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa ajili ya akili zake za kimwili.
Oh yes.
Watu tuletee story, oh, usile nguruwe. Biblia inasema kwa sababu ya msalaba basi. Sipige kelele basi.
Basi.
Tunakula.
Oh yes.
Korinto wa kwanza.
Kila
Kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri.
Kuleni. Now, ngoja niwasomee tafsiri za Biblia tofauti. Niwasomee.
Oh yes.
Neno bila kuuliza uliza maana yake ni kwenda kuuliza nyama ya nini? Biblia inasema hivi, mkishauliza uliza majibu mtakayopewa. Hata Waswahili walisema ukimchunguza bata. Kuna Biblia inaitwa The Bible in Basic English. Wewe kwa Kiingereza tafsiri zingine. Biblia inasema don't ask without questioning either it is right or wrong. Ukianza hii nyama ulinunua wapi? Ulinunua wapi nyama? Hivi unasungura kweli au paka? Au utakula iti. Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 4. Kwanza tuanze mstari wa kwanza. Biblia inasema yeyote anayebagua vyakula ana roho ya siku ya mwisho. Sio mimi nimesema. Biblia inasema hayo yatatokea katika siku za mwisho na watu watasikiza mafundisho ya nini? Ya mashetani. Which means yeyote ambaye amesikiza hizi sauti hali kitu ndani yake kuna nani? Shetani. Hata kama wewe ni mzee wa kanisa tangu leo wewe ni shetani. I will prove to you. Nimekwambia hii itakumaliza. Mstari wa pili. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Tatu. Wakiwazuia watu wasioe. Dalili ya kwanza, watu wa mwisho wanazuia watu wasifanyaje? Wasioe. Mimi nasema oaneni. Ukisikia watu wanahubiri injili watu wasioe, Biblia inasema ndani yake, Biblia inasema kuna roho ya uongo ya siku za mwisho na shetani. Usiniletee mambo ya daktari hapa. This is a Bible. Usiniletee vitu daktari kasema, daktari huyo daktari naye ndo wale wafundishao watu uongo. Nataka leo mle nyama.
Oh yes.
Watu wanaenjoy nyama. Watu wanaenda kwenye party, wanaenjoy. Eti anajitenga nakula mchicha vegetarian. Wewe ni Rastafari. Mwizi mwenzako wewe ni Rastafari. Mwambie habari za Jamaica. Unatoka Jamaica wewe unataka kutulia mchicha kila siku hapo. Au ni dalili ya kwamba unakulaga bangi? Mimi sili nyama, nikila nyama napata upele. Kinachokufanya upate upele ni yale mapepo. Sasa ngoja niwafafanulie. Kwa nini baadhi ya mapepo hataki mtu ale vyakula? Ni kwamba kila pepo ana mwiko. Na mojawapo ya mapepo yana mwiko yanazuia watu wengine wasifanye ngono. I'm sorry kama nitakukera. Ndio maana unaweza kumkuta mtu, haujui kumkuta mwanamke au mwanaume, hataki kusikia chochote kinaitwa mambo ya ngono ya mtu yote. Sio mtakatifu, ana pepo. Hata anataka kupiga vibao. Which means kuna pepo anaitwa pepo wa miiko. Andikeni hilo somo, andika. Kuna pepo anaitwa pepo wa miiko. The spirit of taboos. Pepo wa miiko ni yule akikuingia anakupa mwiko wa kufanya baadhi ya kitu hata kama ni kitu kizuri. Kwa mfano, kuna baadhi ya pepo akimwingia mtu hataki kusikia perfume. Sio kunusa perfume kwamba anapata chafu, hapana, but they just hate it from nowhere. Kuna pepo akimwingia mtu, hataki huyo mtu Cheza hata muziki au ngoma. Na akiona mtu anacheza anatamani wapige wote. Mwiko huyo pepo ni huo. Kuna pepo akimwingia mtu, mtu haruhusiwi kuoga mtoni. Akioga mtoni lazima aumwe. Hamjui anachokiongea. Pepo wa miiko. Kwa hiyo hawa watu simply wana pepo wa miiko ndani. Kuna pepo akimwingia mtu hataki avae nguo rangi fulani. Na huo mtu hajielewi, anapojaribu kuvaa nguo rangi fulani anaumwa na hajui. Kumbe hao pepo wana hate that color. Mbona wiki hii mtapona?
Oh yes.
Mlikuwa mnayajua haya? Nashangaa mnaumwa tu hata mjui mnaumwaga nini. Nisho kumtabiria mtu mmoja nadhani Arusha, nikamwambia we katika nguo zako zote huna nguo nyekundu. Akaniambia kweli. Kwa nini? Yaani mimi sipendi nikiona rangi nyekundu sio nasikiaje? Nikamwambia listen, una pepo ndani yako ambayo huo unamuona kwenye ndoto yeye ndiye anavaa nguo nyekundu. Akasema kweli, namuonaga jini anakuja amevaa nguo gani? Nyekundu. Nikamwambia una nguo nyekundu? Akaniambia sina. Which means yule pepo ndiye anayevaa ile nguo, wewe huruhusiwi kuvaa. Shetani na mambo. Pepo wa miko. Na kuna baadhi ya watu hawawezi kuvaa viatu. Akivaa viatu hivi miguu inawaka. Na sio kama vinambana, miguu inawaka. Yule pepo anataka tembee peku. Na kuna watu hawaruhusiwi kunyoa. Mnafikiri naongea uongo? Akinyoa atakoma. Wale pepo wanataka wakae na kile kichaka. Oh, wewe chaka unafikiri ni uongo? Anyoi na anaugua. Wanaitwa pepo wa miko. Kwa hiyo anakutafutia mwiko mmoja na kuwekea. Na kuna pepo hataki kitu kinaitwa shule. Wewe taja tu shule, hata kama mnaongea maoni, jamaa anaanza kuumwa pale pale. Ukimtoa shule akaenda nyumbani anapona. Akiona shule hata kama ni kwenye TV anaumwa. Mwiko huyu pepo ni shule. Vingine yuko active, kazi zote anafanya, kila kitu anafanya. Biblia itashika. Sema shule, mgonjwa. Kuna pepo mwingine ambaye ni marufuku kuruhusiwa kusafiri. The moment umesema unasafiri, you are sick. Very sick. Hata yani yeye ni mwiko aliopewa. So which means ili yule pepo awe active usisafiri. Ukiwa unasafiri anakuwa sio active ndani yako. Kwa anaanza kukuadhibu, urudi nyumbani. Na the moment ukirudi nyumbani you are okay. Watu wanateseka nyie hamjui. Kuna pepo wengine hawataki jua. Kuna pepo wengine hawataki mwezi. Akiuona mwezi mtu anaumwa, hataki. Na haya mambo walikuwa nayo. Haleluya, wanaimba eti haleluya eti. Hawajakumbuka. Nyie. Shetani anatesa watu. Shetani lengo lake ukose raha. Sasa kuna pepo wengine wanaenda mbali, wanakuwekea mwiko kwenye chakula. So unapokula kile chakula unamparalyze au unamfanya siwe na nguvu. So anakuwekea marufuku nzito, anakuwekea condition katika mwili wako usile kile chakula. Maana ukila unamharibia kazi. Ndio wengine unasikia unywe maziwa. Why? Huli mayai. Wale ni pepo wa miiko. Na wametajwa hapo. Rudisha andiko nikuonyeshe. Biblia inasema ni mashetani. Ni mashetani yako ndani yakiwazuia watu wasile vyakula. Kwa sababu vile vyakula ni miko. Mnajua maana ya miko? Miko ni ile tulikuwa tunakuwa tunaambia usifanye hivi, usifanye hivi. Ukifanya hivi wazee wanachukia. Ukifanya hivi, hiyo ndio inaitwa miko. Kila jini anapotumwa au roho anatumwa na masharti. So ukivunja masharti anakupiga. Ndio maana uruhusiwi kula mayai. Ukila hapo hapo eti mtu anakula mayai, sekunde ipite ashafura mwili mzima. What is this? Unataka kuniletea science gani? This is a demon. Na wale wote mnao entertain vitu, mimi na allergy, well, you are demonic. In fact, you are devil. Don't entertain this nonsense. Nataka wale wanaosema nakataa.
Oh yes.
Mwanangu mimi anaenda hadi shule. Anaenda hadi shule. Mwanangu mimi naomba msimpe nyama. Mwanamke mpa nyama na kuaga blue. Walimu Nao sawa mama, tumekusikia, tutakuwa tunampa mchicha, tutakuwa tunampa na nani? Cabbage hapo. Mwanao anaishi kwa cabbage. Watu wanapiga vitoto vingine viko. Mbona uli? Unajua watoto wanaumia? Leo utakula nyama leo.
Oh yes.
Ni mashetani. Na Biblia inasema katika kitabu kile cha Warumi, watu ambao wana roho za kutokula baadhi ya vyakula ni dhaifu. Wana roho ya udhaifu. Warumi 14. Agano la Kale watu walikuwa waruhusiwi kula kwa sababu ya sheria. Agano Jipya sio sheria, ni pepo. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msimhukumu mawazo yake. Ngoja muone dhaifu alivyo. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote. Oya.
Oh yes, vyote.
Unakula vyote? Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu anakula tu mboga. Chinga kweli.
Hakula nyama, chapati, mboga za majani zote.
Watu tunapiga kila kitu bila kuuliza uliza. Bila kuuliza uliza. Oh, mimi inavyonukanuka mbona kama mbwa. Sema pepo wa miiko.
Pepo wa miiko.
Niwafukuze.
Oh yes.
Yoyote ambaye vyakula fulani fulani, simama juu. Ninyi inabidi mje mbele kabisa niwatoe mapepo. Njoo. Mungu alisema kila chakula ni kizuri na kila kiumbe ni kizuri kwa sababu vimepokewa kwa shukrani. Tunaipokea kwa shukrani, tunakushukuru kwa ajili ya vyakula hivi. Na zaidi umesema vimetakaswa kwa neno la Mungu, na vitakasa kwa lile neno lililosema kuleni bila kuuliza uliza. Na vitakasa kwa lile neno lililosema kila kiumbe cha Mungu ni kizuri. In Jesus name, kwa utukufu wako e Mungu, kila pepo la miiko lililo ndani ya miili ya watu hawa, tumboni, kwenye midomo yao, kila sehemu, kila pepo la miiko liondoke right now in the name of Jesus Christ. Kila mtu aseme out.
Out.
Toa hewa nje. Achama, toa hewa nje hivi. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, ya saba, huyo pepo ameondoka. Sema I'm free. Sema Mungu wa Mejon, asante.
Mungu amechoa.
Kwanza leo nitakula na kunywa bila madhara.
Zalanta bila madhara. Jina lako Yesu, jina lako Yesu lina uweza.
Hii ni ajabu eh? Kwa hiyo kuna daktari anakupima na kuambia usile kitimoto. Yeah. Wewe dada, ngoja ngoja, ya kwako ni very interesting. Yaani daktari anakupima afu anakuambia usile kitimoto.
Ndio.
Juzi amekupima akwambia kula.
Kitimoto ndio.
Akwambia samaki kula. Kwa hiyo kukuta vimo.
Ndio.
Kilichobaki ni vumbi,
Vumbi, uvundo, majani,
majani. Majani maana yake nini?
yani kama nyasi na maua yanayochanua.
Utakiwa kusogea. Wewe nani binadamu? Wewe hata ule wimbo kuimba maua mazuri yapenda. Wewe ulisomea wapi? Kwa sababu mimi nakumbuka mwalimu wetu wakati tunaimba kama tupeleka kwenye maua. Sijui nyie. Wewe hujaimba wimbo shuleni?
Nimeimba baba.
Maua, kwa hiyo hutaki kusogea. Sasa wewe akija yule mtu anaitwa boyfriend au husband, au anakutafutia ile artificial. Usinipe maua natapika. Umeolewa?
Ndio baba.
Ah, iseme mume wako analo. Kwa anakuletea nini maua ya kuchora?
Yupo hapa. Perfume anapulizia nje. Perfume anajipulizia nje.
Perfume anajipulizia nje.
Ndio, yupo hapa baba.
Mwanaume yuko wapi? Hey! Kaka, utuambie karaha kasheshe zinazokupata. Kaka, kwanza nikuulize, una perfume? Kwa hiyo unawekea nje.
Nayo perfume. Ndio naekea nje. Najipulizia nje, yani kwanza ile asubuhi tukao tunaenda kazini, nawahi nje kupulizia perfume kwanza.
Unajua nimekubali kila mwanamke au kila mwanaume ana mume wake wa design yake au ana mke wake wa design yake. Napiga hesabu na ingekuwa ndo mke wangu, unajua ungekimbia ndoa. Kwa sababu mimi naekaga perfume hadi chooni.
Kingine achoka ina mzuru.
Na ngano lakini kwa mbali.
Wewe mwanamke. So wewe babu unaishije kule ndani au unakula hoteli?
Yaani ana shida ya ngozi in such sana. Kwa hivyo vitu vyote kwa sababu ya shida ya ngozi.
Hebu rudia, hebu tuanze mwanzo. Ameandika kabisa na kuandika.
Huyu ni daktari ameandika.
Doctor.
Ndio.
Sitaki kutaja hospitali maana watu hawataenda huko. Lakini kuna vumbi, kuna uvundo, kuna majani, kuna ukoka. Yaani majani hayo ni majani ya ukoka, manyasi na pollen. Pollen ni ule unga wa kwenye maua au maua yale. Mbwa haruhusiwi kusogea kwenye mbwa, haruhusiwi kusogelea na paka, na hasa manyoya yake. Haruhusiwi kunywa maziwa, haruhusiwi kugusa hata kunusa ngano wala samaki. Mtu asiwahukumu tena ninyi katika vyakula au vinywaji kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
Oh, yes.
Mtu asikuletee hukumu, oh, usile hiki, usile hiki. Biblia inasema hayo yote yaliisha kwa sababu ya nini? Msalaba. Nilifundisha ile somo na wengi hamkuwepo, hamku?
Hatukuwepo.
Jamani, ngoja niwaambie, hao wanaitwa pepo wa nini? Sema pepo wa miiko. Pepo wa miiko ni wale wanaokuingia, na nilifundisha Biblia kabisa. Jamani, haya mambo yamefundishwa kwenye Biblia, wala madaktari hawana ujuzi, wanadanganya tu.
Oh, yes.
Ndio maana tangu wanakutibu sana sana watakachokuambia epuka, ila hawana dawa kukusaidia.
Oh, yes.
Hakuna daktari atakaye kuambia okay, ule samaki nitakutibu ule. Anachokuambia kwamba avoid fish. So, is that a treatment?
No.
Hatumtreat mtu kwa kuavoid kitu kinachotakiwa kuliwa. Tunamsaidia kwa kuondoa ile hali ya kutokula. Kwa hiyo kanisani ndio kuna dawa kamili, sio?
Oh, yes.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 4 na mstari wa 4 nilifundisha. Biblia inasema hivi, kila chakula ni kizuri. Unachotakiwa ukipokee kwa shukrani na neno la Mungu. Biblia inasema kwa sababu kimewekwa pale unatakiwa ukipokee kwa kuomba. Kwa hiyo tukishaomba inawezekana ukala kila kitu.
Oh, yes.
Kuna watu mmeingia ibada ya leo amkuwepo na amli hivi vitu na mnataka muombewe. Kwa hizo shuhuda si umepona na wewe usiukale.
Oh, yes, I receive.
Sasa angalia huyu mwanamke. Nikimwombea leo tena mara ya pili.
Ndio baba.
Hizi allergy haitabaki hata ya mchana itaisha.
I receive.
Spiritually done.
Hey, say wewe dada. Hey. Toa miwani. Hadi macho pia unavaa miwani. Dada, una bahati. Pepo! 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 Ona ile pepo, ona, ona. Sikia inavyolalamika. Ona.
Fire!
Amepona. Amka. We mwanaume mshike vizuri, nenda naye. Imba wimbo, mpe maua. Utashangaa for the first time anapokea maua. So kwa ujumla huyu dada alikuwa na pepo 19. Na pepo mkuu ambaye amejificha hapa alikuwa hajamtaja ni nyoka. Na huyu pepo amejificha kwenye ngano. Ndio maana haruhusiwi kugusa ngano.
Man of God, as you can watch on the screen, we're in the garden now. She's even touching the flower. She could not do that what she's doing right now.
Alikuwa hawezi.
Yes.
Ananusa!
Yes, man of God.
Ananusa! Hayo sio makofi, ni wivu. Hayo sio makofi. Mwambie mume wake achume ampe. Amwimbie na wimbo tusikie. Imba wimbo wote hata kama na kilugha. Tunga, tunga.
I love you.
Hey!
Just love you.
Yeah. Makofi, sema I connect. Muone una connect mke wa mtu.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Na utarudi ndani ya nyumba yako utashangaa. God bless you. Unataka uje ushuhudie tena siku ya ibada ya Jumanne.
I receive.
Kwamba nimeenda ndani sijasikia chochote kwa sababu kilichokuwa ndani yako kimefanyaje? Kimetoka. Sema pepo wa miiko. God bless you. God, dada umebarikiwa. Mwingine?
Mi tangu nimezaliwa ilikuwa sili nyama wala maziwa.
Nyama yote ile.
Nyama yoyote yenye miguu minne.
Lazima umpe miguu miwili ndio inaingia.
Ndio.
Sawa sawa, eh?
Na familia yangu pia iko hivyo hivyo, baadhi ya watu hawali nyama, wengine wanakula samaki. Nilikuwa sinywi pia maziwa.
Kuku ulikuwa unakula? Kuku ulikuwa unakula?
Kuku zamani ilikuwa sili, ila baadaye nimekuja kula.
Kwa hiyo ikabaki ya miguu minne, ila miwili ikawa inaingia. Nimeshakuelewa sasa. Endelea.
Na maziwa pia, hata nyumbani walikuwa wakitumia vyombo kama ni nyama, maziwa, wananitengea na vyombo vyangu kabisa, kwa sababu sitaki kushirikiana na mtu kwenye maziwa. Nilikuwa nikitumia maziwa au kuku, nawashwa, natoka mapele, natoka madonda. Siku moja nikapelekwa hospitali, wakanifungashia madawa, wakasema ni mareji ya nyama. Sasa ile juzi wakati umetuombea, nimetoka pale nje na kula nyama na kunywa maziwa, yani kwa kweli nilikuwa siamini. Nikahisi na kunywa maji, kumbe ni maziwa.
Ai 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 ai. Makofi yako yako wapi? Mwingine?
Shalom. Mimi nilikuwa sinywi juice. Nilikuwa sinywi juice.
Wait. Wait a minute. Uko kinywa inakuwaje?
Inaishia tu hapa yani. Huku ndani yani haingii. Naishia mdomoni.
Dada, So baada ya kutoka hapo ulitafuta juice.
Baada ya kutoka hapa nikaenda nyumbani. Kesho yake nikanunua juice nimekunywa. Sijaona kichefuchefu wala haija nani. Nimekunywa kama yani ndio.
Ikapita. Hata hapa kanisani tuna juice. Leta. Mpe juice dada anywe tu mbele yetu. Father in Jesus name. Hebu anywe juice na hiyo itakuwa ni ishara ya kwamba chochote ambacho alikuwa hawezi kukipata maishani atakipata. Amen. Juice gani kwanza hiyo? Okay, kunywa watermelon.
Watermelon.
1, 2, inarudi, inarudi. Imerudi. Hebu kunywa hivi, niangalie. Niangalie mimi. Kunywa, sukumiza huku, sukumiza huku, afu achia. Kushoto, kulia, achia. Hey. Yeah! We dada hatari. Hebu keti, Mungu amekuponya. Haleluya!
Asante kwa kunifungua.
Mwingine? Ese watu wana mateso.
Shalom kanisa. Mimi nilikuwa na tatizo sana la maziwa na limeanza siku nyingi.
Maziwa fresh mgando.
Nilianza na maziwa fresh nikawa najikuna sana, baadaye akawa nivuruga tumbo sana. Baadaye nikaacha, nikaanza kutumia maziwa ya unga na yogurt, maziwa ya mgando yakawa yanakubali, lakini siku za nyuma nikaanza kuvimba, yani madude makubwa mwilini, alafu yanakuwa kama mekundu, baadaye wakati yanafifia yanaanza kuwa meusi, kama baada ya wiki moja yanaondoka, navimba mpaka usoni. Kwa hiyo juzi ulivyosema tukajaribu kula chakula, nikaenda nikanywa yale maziwa, wakati tunatoka nikaongeza chupa hapo kwa Epi, nikanunua chupa ya maziwa nikanywa, ya asasi, sijui ni asasi sijui ni nini ile ya strawberry, nikanywa.
Chupa.
Nilivyoenda nyumbani sikupata chochote. Kawaida ni baada ya masaa machache naanza kuwashwa, afu baadaye madude yanatoka. Nikakaa nyumbani mpaka kesho yake sioni kitu. Kesho kutwa yake jana ndio kidogo nashika kwenye mapaja hapa nyuma ya paja langu la mkono wa kulia, nikasikia mauvimbe vimbe, nikachukua nani mafuta Angel Gabriel nikapapaka vikafifia. Lakini kabla ningekuwa nimevimba mpaka kwenye mikono mpaka usoni, na usoni nikivimba huwa kawaida navimba mdomo mmoja, aidha wa juu au wa chini. Kwa hiyo ndio navimba mdomo mmoja, yani naweza kavimba hapa wa juu
Hey, domo. Hebu onyesha ulivyokuwa unavimba, onyesha uko unavimba hivi.
labda huu na inakaa muda mrefu. Kwa hiyo siku ambayo
Sasa kwa nini unavimba? Na anakupiga ngumi pepo. Mwingine?
Man of God, since she was born, she has never tasted.
Tell me. Since birth.
Yes. She has never tasted milk.
Never tasted what?
For the first time in ECG Makongo, she has tasted milk.
Juzi siku ile ya Baada ya kutoka hapa nikaenda kuwashuhudia nyumbani, wakakosa kuniamini.
Mimi nashangaa mnataka
Mama mwenye nyumba yangu akaninunulia koni nikala. Wengine wakaniletea keki nikala.
Kwa jina naitwa Furaha, ni mtoto wa Sara. Namshukuru Mungu, anakunywa maziwa, anakula keki za maziwa, yaani vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatumiwa kutengenezea maziwa yeye alikuwa atumia. Biskuti za chokoleti, koni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa maombi yenu.
Wakaniletea biskuti zenye chokoleti nikala, mpaka leo nakula na maziwa mtindi nakula.
Na hata kama kuna mtu anaye sasa hivi akupe.
Amina.
Mimi napendaga Yesu wa hivyo. Eti anarudi nyumbani wanambishia.
Amina.
Alafu anawaambia leteni.
Safi sana.
Na kama asingewaambia ameombewa angeenda kwa daktari wasingemnunulia. Ila ile kutaka kuonyesha kwamba urokole ni fake wakaleta. Ufeki ukaisha tumboni. Jesus.
That's my boss.